Yes, Bwana ni mwema kila siku na kila siku Bwana ni mwema. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema namna ya kushinda adui wa maono yako, namna ya kushinda adui wa mipango yako. Na namna ya kwanza tulisema ya kwamba ni kugundua maadui wa maono yako, ni kuwagundua kwanza ili uweze kuwashinda vizuri. Na namna ya pili tulisema ya kwamba ni kuepuka msongamano. Lakini tunataka tuendelee sasa kwa neema ya Mungu. Niombe tena kabla sijaendelea. Bwana, ninaomba useme na mioyo yetu. Bwana, una mpango mzuri, una mpango wa mafanikio kwa ajili ya maisha yetu. Ndio maana Bwana umetuandalia ujumbe wa neno huu ambao unasema namna gani tutawashinda maadui wa maono yetu. Bwana, tunaomba utufundishe, maana una mpango ya kwamba tuweze kufikia yale maono yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, amen. Lakini namna ya tatu, ninaendelea na somo, namna ya tatu ya kushinda maadui wa maono yetu, maadui wa mipango yako ni kwamba usisikilize kila mtu. Usisikilize kila mtu. Na hawezi kuzuia mtu kuongea. Kitu cha kwanza ndio hicho. Huwezi kuzuia mtu kuongea. Na nikisema kwamba usisikilize, sio kwamba nakwambia ufunge masikio yako, uweke ma sponge kwenye masikio ili usisikie, hapana. Lakini ni kujua namna gani maneno ya watu, maneno ambayo ya kukukatisha tamaa, maneno ambayo hayakusaidii, namna gani uweze kuepukana na yale maneno na kuyafuta kwa damu ya Yesu. Watu waliofanikiwa, nikwambie, ni watu ambao walikuwa makini sana. Yaani ukiona mtu amefika level fulani ya maisha, amefanikiwa katika jambo fulani, mtu ukiona amefika level fulani, ujue ya kwamba alitumia umakini sana ili afikie hapo. Ndugu yangu, ukitaka ufike mahali pazuri, jifunze kuwa makini na maneno ya watu. Sikia, watu wengi wanakuwa tu na maneno ya kukatisha tamaa. Watu ni wachache sana wa kuongea maneno ya kukutia moyo. Ni wachache sana ambao wana maneno ya kukusaidia, ya kukusapoti. Ni wachache sana. Mtu mwingine, wengi wanaongea kiunafiki. Yaani mtu anakupongeza kwa jambo, anakuambia sawa, fanya hivi, lakini rohoni anaongea kitu kingine. Midomo inaongea kwamba sawa, nakutakia mafanikio mema, lakini mule ndani anaongea vitu vingine. Lazima uwagundue na lazima yale maneno uyajue na usiasiweke moyoni mwako ili uweze kutimiza mipango yako. Kuna watu wananena maneno, watu ambao wananena katika kipindi hiki. Kuna ugonjwa mkali sana ambao umeua watu kule Ulaya, watu Marekani wameugua sana corona. China kule watu waliugua sana, mpaka sasa dunia imetikisika kwa ajili ya huu ugonjwa wa coronavirus. Na watu wanasema kwamba Afrika hapa siku zijazo watu watakufa wengi sana Afrika. Na mimi ninasimama kama Mwafrika, ninafuta yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi ni wataalamu wa afya wameongea, lakini sisi neno letu ambalo tunalisikiliza, tunasikiliza neno la Mungu. Mungu amesema ya kwamba tutaishi, hatutakufa na tutashuhudia ukubwa wa Mungu katika maisha yetu. Ninakuambia wewe Mwafrika, ungana nami na kusema ya kwamba sisi hatutakufa, sisi hatutaumwa, sisi huu ugonjwa tutapita salama katika kipindi hiki cha magonjwa mkali sana ambao unaua watu huko Ulaya na mahali pengine. Sisi wa Afrika, Mungu atatuvusha salama katika jina la Yesu. Lazima ujue kushika maneno ambayo yanakusaidia, maneno ambayo yanakusogeza, maneno ambayo yanakutia nguvu. Nilifurahia sana Rais Magufuli aliongea tena kwamba haka ka ugonjwa kadogo hakamzidi Yesu wetu ambaye ni Jehova Rafa. Ninaamini ya kwamba tutapita salama katika hili janga. Nikasema amina, maana ni neno la matumaini, ni neno ambalo tunahitaji katika wakati huu. Tukianza kusema maneno ya kwamba tusubiri kesho, wagonjwa wataongezeka, watu watakufa sana, ni maneno ya kukatisha tamaa ambayo hayatakusaidia wewe kufikia kwenye maono yako.
Una mipango mizuri katika mwaka huu. Sasa mtu anakuambia kwamba utakufa kesho. Na wewe unashika yale maneno ya kwamba utakufa. Lazima uyafute katika jina la Yesu. Maneno mabaya ni adui mkubwa sana ya utimilivu wa maono yako. Lazima ujue kupingana na wale watu ambao wanaongea maneno mabaya kwa ajili ya maisha yako. Lazima ujue kupingana na watu ambao wanaongea maneno mabaya kwa ajili ya familia yako. Watu wanaongea maneno mabaya kwa ajili ya ndoa yako. Wanaongea maneno alafu unayasikia, unawaacha tu hivi salama. Lazima uwafute, umrudishe na yale maneno yake. Na mimi ninarudisha yale maneno ya wale waliosema kwamba Waafrika watakufa sana na ugonjwa wa coronavirus. Yale maneno ninayarudisha yalikotoka kwa jina la Yesu Kristo. Hatutakufa, tutaishi na tutaushuhudia ukubwa wa Mungu. Haleluya, haleluya. Lazima ujue kupingana na maneno mabaya katika maisha yako. Usisikilize kila mtu, usisikilize kila mtu. Yaani wewe unaenda unataka kufanya biashara, alafu unaenda kwa mtu ambaye hajawahi kufanya biashara, unamwambia akufundishe mbinu za biashara. Atakufundisha nini? Atakwambia usifanye biashara, atakwambia hizo pesa wewe tu zile tu ule tu, yani tu ule hela. Una mtaji wako, lakini unaenda kuomba mtu mahali ambapo sio sahihi. Oh, nakwambia mtu hayupo kwenye ndoa, yani mtu hajui ndoa, unaenda kumwomba ushauri kwa ajili ya ndoa yako, atakushauri nini? Labda hana mpango au amesha divorce, yeye ameshaachana na mke wake, ameshaachana na mume wake. Wewe unaenda sasa kumuomba ushauri, amani ndoa yangu inanivuruga, unanishauri nini? Atakuambia nini? Si atakwambia achana na wewe, na wewe vunja ndoa. Lazima ujue mtu gani utamsikiliza. Na sisi kama watoto wa Mungu, neno la Bwana ndilo neno ambalo msingi wa maisha yetu, msingi wa mambo yetu tunaujenga juu ya neno la Bwana. Tunajenga msingi wa maisha yetu juu ya neno la Bwana ambalo ni Biblia. Na ndilo Biblia inasema ya kwamba imani inakuja kwa kusikia, na kusikia ni kutoka neno la Bwana. Lazima ujue maneno ya kusikia. Maneno gani unayasikia katika unasikia. Haleluya, Bwana asifiwe. Mtu hana kazi, wewe unaenda kumuomba ushauri. Sasa unaenda yani ndo anakuwa rafiki yako, unaenda kuomba ushauri kwamba ufanye kazi gani. Si hata kwambia tu mkae kijiweni mshinde hapo kila siku mwe mnaombaomba tu. Lazima ujue mtu gani utamsikiliza, ndugu yangu, sababu huwezi kumzuia mtu kuongea. Kwa hiyo lazima uepukane pia na watu wengine ambao unajua wataongea maneno ambayo hayatakupeleka sehemu. Daudi, sikia, Daudi wakati anaenda kupigana na Goliati, Goliati akaanza kuongea, anasema we mtoto, nitakuua, nitakufanya nini? Daudi akasema, wewe Goliati, ninakwambia wewe mtu usiyetahiriwa, leo ninakwambia nitakata kichwa chako na mwili wako utaliwa na wanyama wa pori. Daudi alifuta yale matisho, vile vitisho vya Goliati. Alikuwa ametishia watu, lakini akavifuta, akasema wewe mtu usiyetahiriwa. Leo akatamka maneno kinyume na yale Goliati alikuwa anatamka. Ukiwa unabebana na maneno ya maadui zako, wanasema hiki ndio inakufanya, inakustress sababu waliongea hivi, wakaongea kwamba yani wewe tu, yani kitakachokutokea usiku wa leo. Kwa hiyo usiku hujalala na amani, umekosa usingizi sababu umeshiki. Yani yale maneno ni ya kuyafuta na kuyarudisha yalikotoka, na ninakwambia utaendelea kuwa mtu wa amani na mafanikio yatakuwa katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Sikia, kuna rafiki mmoja mhubiri, rafiki yangu mmoja ni mhubiri mkubwa wa kimataifa. Mungu amempa neema kubwa sana katika mataifa mengi. Sasa huyo mtu wakati hajaanza kuhubiri, wakati ndo anaanza kuhubiri, siku moja akaenda kwa mjomba wake. Akamwambia, mjomba wake akamuuliza, vipi, una maono gani? Akamwambia, mjomba, mimi na maono ya kuwa mhubiri wa kimataifa. Mungu ameniambia niende mahali popote duniani nikahubiri neno lake. Mjomba akamwambia, wewe tu. Yaani mjomba akamvunja moyo kwamba hapana, unajua wewe. Ule ndugu, ule rafiki yangu akamjibu ya kwamba mjomba, wewe ukubali ukatae, Mungu ameshasema na mimi nimeshakubali ya kwamba nitakuwa mhubiri wa kimataifa. Haleluya. Na huyo mtu leo ni mhubiri wa kimataifa. Sababu gani? Alifuta maneno mabaya ya mjomba wake aliyotaka kumvunja moyo. Sikia ndugu, kuna watu anaweza kawa ni mzazi wako anaongea maneno mabaya mabaya, anaweza kawa ni bosi wako anakuongelea maneno mabaya ya ambayo hayakutie moyo, ambayo hayakusogeze. Usiwe nakubali kubaki na yale maneno, yafute, mwambie ukubali ukatae, wewe sio Mungu.
Mungu aliyeniambia, Mungu aliyenihakikishia, Mungu aliyeweka maono ndani yangu atayatimiza. Usikubali maneno mabaya yalale, yaani isile kwako, isikule kwako. Rudisha ilikotoka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Jambo la nne, usiangalie kila kitu, angalia maono yako. Wapi unataka Mungu akufikishe? Nakwambia, unapokuwa katika safari yako ya kutafuta mafanikio, usiangalie kushoto, usiangalie kulia, usiangalie kila mtu eti fulani sababu alifanya hivi na mimi nitafanya hivi. We angalia ni wapi Mungu anataka akupeleke. Angalia wapi Mungu anataka akupeleke. Sikia, kuna wachezaji huku duniani, wachezaji wa football. Kuna mtu anaweza anaingia tu uwanjani. Kuna mtu anaingia uwanjani dakika 90 tu. Yaani dakika 90 anacheza pale uwanjani, lakini anakuwa ameingiza mamilioni ya dola. Anakuwa ameingiza mamilioni ya pesa. Sasa na wewe unataka uwe kama yeye. Nataka niseme nini? Ukitaka ufanikiwe katika mipango yako, usitamani kuwa kama fulani. Usifatane na fulani sababu yeye alifanikiwa kwa njia fulani, kwamba na wewe utafanikiwa kwa njia hiyo. Kila mtu na njia yake. Yaani ndio maana watu wengi wanafeli hata katika biashara. Unaona mwenzako anauza maragi, na wewe unataka uuze maragi sababu yeye anapata faida kwenye maragi, na wewe unakuja na maragi hapo hapo. Wewe kuja na kitu kingine. Ukiona maragi watu wanakula na mchele na wanakula na wali sana, wewe njoo uuze mchele, uuze kitu. Mtu akinunua pale maragi, ananunua kwako mchele. Lakini wewe unafuatana sasa na ule, unataka ufanye kitu ambacho mwingine ameshafanya. Nikwambie ile ni kitu kikubwa sana ambacho kinasababisha watu wasifanikiwe, watu maono yao yasitimie, sababu ya kutaka kuwa kama fulani. Jambo la tano, usiongelee maono yako kabla ya muda wa Bwana. Hapa ndo pakubwa sana. Na sisi wanadamu, Mungu alitupa midomo, tunapenda sana kuongea, yani tunaongea sana. Lakini nataka nikwambie, usio na tabia ya kuongelea maono yako kabla Mungu hajaruhusu uyaongelee. Sikia, soma katika hapo hapo kwenye Nehemia mlango wa 2 mstari wa 12 inasema hivi: kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili aliloniambia, alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu, wala hapakuwa na mnyama pamoja nami ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Sikia, Nehemia ilifika wakati alitoka, Biblia inasema hapa, kisha nikaondoka usiku, akaondoka usiku bila kuambia mtu neno ambalo Mungu alikuwa amemwambia. Sikia, Nehemia alijua ya kwamba kuna maadui hawataki ajenge ule ukuta ambao yeye anatamani kila siku aujenge. Alijua kwamba kuna maadui wa maono yake. Alijua ya kwamba kuna watu ambao hawatamtia moyo, kuna watu ambao yani watamvuta nyuma ili asiende kwenye kitu ambacho anataka kuendea. Kwa hiyo akawa anafanya vitu vingine mpaka afikie kuongea, ni kwamba amethibitisha kwamba Mungu ni wakati wa Bwana sasa kuongea hili jambo. Sasa wewe mwanaume amekwambia tu kwamba nakupenda, basi mara moja unaenda kwa marafiki zako, yeye jamani fulani mchumba wangu. Ule ambao unaenda kumwambia naye anamvizia ule mwanaume, utapoteza mchumba. Jua kutunza siri, jua kutunza siri. Sikia, kuna watu ambao wamepitisha muda wao wa kuolewa na muda wao wa kuoa sababu tu ya kuongea ongea. Alienda kuongea ongea mahali ambapo sio sahihi, alienda kuongea wakati vitu havijakolea. Yaani ukiongelea uchumba, iwe mtu mwingine aone kwenye tangazo, asikie kwenye tangazo kwamba fulani anafunga ndoa tarehe fulani, kama kuna mtu ana jambo ndo aje aseme. Yaani asikilie taarifa hapo kwenye matangazo kanisani, lakini sio wewe kujiweka weka tu saa zote, hey, mchumba, nimeshapata mchumba. Ndugu yangu, hey, wanaotafuta wachumba ni wengi sana. Jua kulinda mdomo wako. Usiongelee maono yako kabla ya muda. Usiongelee mambo yako kabla ya wakati.
Hivyo ndugu yangu, yani kuna mambo mengine sio ya kuongea, yani ni kuacha action, yani matendo ndio iongee, lakini wewe midomo yako isiongee. Watu waone tu, mbona uko busy busy sana siku hizi, kuna nini, kuna nini, kuna nini? Aje ashtuke tu kwamba pa umeshashusha gari hapo. Wow. Lakini ukianza kuongea, jamani, na mpango wa kununua gari, na mpango wa kununua gari, nikwambie watakuinulia vita, watakutupia ugonjwa ambao hizo pesa ambao ulikuwa unawekeza kwa ajili ya kununua gari zitaenda kwenye mipango mingine ya kujitibia, unapoteza ile nafasi ambayo ulikuwa unapanga. Jua kulinda mdomo wako, jua kulinda mdomo wako. Unaongelea project zako kwa watu. Nimeandika nina project fulani. Nikwambie hiki kitu ambacho tena narudia na kiongea sababu Mungu amenifundisha. Na wakati niliposoma hiki kitabu cha Nehemia nikasema asante Yesu, maana una mpango mzuri sana. Yaani kwamba mahali ambapo pote nimefeli, Bwana anaamua sasa anianzishe tena upya. Sasa niliongea mipango yangu kwa watu wengine ambao nilikajua kwamba huyu ni rafiki atanitia moyo, nikajua kwamba huyu ni ndugu ataniombea, lakini kumbe ndo alikuwa mpinzani wangu wa kwanza, ndo alikuwa mtu wa kwanza wa kuua maono yangu, ndo alikuwa wa kwanza kunizunguka. Yani kabla sijaanza yeye ameshatangulia, sababu nilitangulia kumpa plani yangu, namwambia kwamba nina plani fulani, kumbe naye alikuwa anatafuta kitu cha kufanya. Sasa nimeshamfungulia ya kwangu, pa akani overtake. Lazima ujue kulinda midomo yako, kuongea mambo yako kabla Mungu hajaruhusu. Sikia, unaambia mtu mipango yako ya mabilioni wakati hajawahi kugusa hata milioni. Unafikiri atakufanya nini? Yaani unamwambia kwamba yani nina project fulani hivi, yani kwa siku itakuwa naingiza milioni kadhaa kila siku kwa siku. Yaani unamwambia, alafu huyo mtu hana hata 100 hapo mfukoni. Unamwambia mipango yako ya bilioni. Ndio vitu vingine utakuwa unasingizia mchawi, mchawi. Sio mchawi, ni midomo yako. Jua kulinda midomo yako. Haleluya. Jambo la kufuata, kuwa makini sana. Sikia, watoto ndio wanafikiriaga kwamba kila kitu kinaenda tu kirahisi rahisi. Ni watoto ndio wanafikiria hivyo. Lakini nataka nikwambie, mtu makini, mtu ambaye alifanikiwa, wote ambao unaona wamefanikiwa ni watu ambao walikuwa makini sana katika mienendo yao, ni watu ambao walikuwa makini sana na marafiki, ni watu ambao walikuwa makini sana na namna ambavyo wanavyotembea. Sikia, kuna mtu fulani ni mtu mzuri tu. Siku moja tukakutana naye hotelini, hoteli sehemu nzuri, na akajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, na nikashukuru Mungu kukutana naye mahali hapo. Sasa alikuwa ameagiza chakula, tumekaa meza moja. Sasa kabla chakula wameleta mezani, akaniacha pale mezani, akaenda toilet. Akakaa kama dakika 5 kule, alafu ndo akarudi akaendelea kula kile chakula. Nikamwambia baada ya kula chakula, nikamwambia ndugu, kuwa makini sana. Siku nyingine usifanye kitu kama hiki. Umekaa hapa mezani, kabla chakula hakijafika mezani, wewe maliza mahitaji yako yote. Sio chakula kimefika alafu umeacha mtu hapo, umeenda chooni. Najua unaniamini na mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna mtu mwingine utamwamini kama mimi, atakuwekea kitu kibaya kwenye chakula. Uwe makini. Sikia, umakini ni kitu cha muhimu sana. Ukisoma hapa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 16, Bwana anasema kwamba basi iweni na busara kama nyoka. Sikia, nyoka ni mfano wa shetani, nyoka ni mfano wa adui, nyoka ni mfano wa mtu mbaya. Lakini Biblia inatuambia kwamba tuwe na busara kama nyoka. Yaani unapotembea katikati ya nyoka, kuwa kama nyoka. Ni neno la Bwana linasoma. Soma Biblia yako vizuri pale kwenye Mathayo mlango wa 10 mstari wa 16. Yaani uwe kama shetani wakati uko katikati ya mashetani. Kuwa kama shetani, kuwa mjanja, usijiacheache tu kwamba nakwambia sisi wengine tumesalitiwa na watu sababu tuliwaamini. Yaani ukajiachia, ukajiachia, ukajiachia. Alivyokugeuka, haukujua. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Lazima uwe makini katika njia zako. Usijiachie kwa kila mtu kwamba umeamini kila mtu. Nikwambie, ile imani tuliamini watu, wali tuliwaamini sana, ndio walikuwa wa kwanza kutufanyia vitu vibaya. Sikia, Yakobo alipouliza, wakati Esau anakuja kwa ndugu yake Yakobo anamwambia, ndugu yangu nipe kile chakula chekundu. Yakobo akamwambia sawa, nitakupa, lakini niuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Akamwambia sawa, nakuuzia. Yakobo, sikia, hakusema tu sawa kwamba umekubali. Yakobo Niapie. Yakobo alikuwa mjanja, aliona kwamba inawezekana alikuwa ameshawahi kumwapia amewahi kumuuzia ile haki mara ya kwanza au mara kadhaa, lakini akawa anamgeuka geuka. Ile siku Yakobo akasema, leo uniapie, sikupi ya bure, sikupi cha bure, yaani umeniuzia haki yako hapa kabisa kwa haki ya Mungu na kuapia. Yakobo alikuwa mjanja ya kwamba usije ukanigeuka, uliapa. Ni ujanja, ni umakini, ili kule mbele mambo yasije yakakugeukia. Sikia ndugu yangu, umakini ni kujua kutunza vile vitu ambavyo Mungu amekupa. Umakini ni kujua kutunza afya yako, uwe na afya njema. Katika kipindi hiki kuna magonjwa, kuna ugonjwa mkali sana unaitwa coronavirus. Lazima tuwe makini, lazima tuchukue tahadhari. Wamesema tunawe mikono, nawa mikono wakati wote. Wamesema tuepuke misongamano, epuka msongamano. Wamesema tusisalimiane kwa mikono, epuka, simama mita 1 2 ya distance, fuata yale maelekezo. Usije ukasema kwamba rais alisema tuende, rais alisema kwamba nini. Kwa hiyo na wewe ukajiachia, utakuja kuambukizwa ugonjwa mbaya sababu ya kukosa umakini. Sikia, Mungu tunamuomba na tunamwamini atatuvusha salama, lakini sio sababu ya kujiachia, kujisahau kwamba unakuwa free, haujitunze tena, hauheshimu tena zile maelekezo ambayo Wizara ya Afya wanatuelekeza, haufate tena. Nikwambie utapata magonjwa na utakufa peke yako. Usifikiri kwamba utaambukiza mwingine. Wewe utakaye dharau, wewe ambaye utakosa umakini ndio utaambukizwa. Sisi wengine tutabaki salama sababu tuna mambo mengi ya kufanya huku mbele. Mungu akubariki sana. Haleluya. Sikia, umakini ni kujiwekea bima, ni kujiwekea guarantee. Sikia wewe mwenye gari ndugu yangu, usio unatembea na gari ambayo haina bima. Yaani lipa tena bima kubwa, sio ile bima ya temporary. Lipa ile bima kubwa kabisa ili chochote kinaweza kikatokea. Sikia, Mungu anaweza karuhusu vitu katika maisha yetu. Mungu anaweza karuhusu mateso, Mungu anaweza karuhusu ajali, sio ili tuue, lakini ili akuokoe kwenye ajali na utambue ya kwamba Mungu ameniokoa. Mwingine haujaokoka, yani haujakutana na Yesu. Mwingine Yesu atakutana naye tu kwenye magonjwa. Sasa kama hauna bima ya afya, utapona kwa shida, utaokoka lakini utabaki mgonjwa, utakosa pesa za kulipa hospitali. Lazima uwe na bima ya afya. Fanya mazoezi ya mwili, fanya mazoezi ya viungo, tembea kwa miguu, wanatushauri, kimbia, kuwa na muda wa kufanya mazoezi ili uwe na afya njema. Nakwambia ndugu yangu, ni umakini katika kutafuta kutimiza maono na mipango yako. Kuwa makini. Nakwambia mimi nikupe ushuhuda wangu tu. Nilikuwa mnene sana kuzidi unavyoniona hapa kwenye hii video. Nilikuwa na kilo 89, lakini hapa sasa nina kilo 82. Kilo 8 zimeanguka, kilo 7 zimeanguka. Sababu niliona kwamba nakuwa mzito mzito, siwezi kuhubiri tena nikiwa free, na yani nakuwa sauti inaanza kuwa nzito, yani mwili unakuwa mzito mzito sababu ya kunenepa sana. Na urefu wangu hauniruhusu kuwa na zile kilo zote. Lakini nikasema ngoja nitaanza kufanya zoezi, nitakunywa maji mengi, sio kula kula nyama saa zote, kula kitimoto saa zote. Lazima uwe hata na discipline ya kula, ni umakini ili uweze uendelee kutunza, ubaki na mwili wako uwe na afya njema. Hautamtumikia Mungu na magonjwa. Kuna magonjwa mengine ya uzembe ambao usifikiri kwamba utaomba Mungu eti Mungu niponye, niponye. Unakula kuzidi kiasi alafu umeumwa tumbo unaambia Mungu akuponye. Lazima uwe makini ndugu yangu. Tengeneza mambo yako vizuri. Bwana kubariki sana. Jambo la mwisho, mambo yanapokuwa magumu. Sikia, mambo yanapokuwa magumu sio sasa wakati wa kulala kwamba umeshindwa. Hapana. Sikia, mambo yanapokuwa magumu ni muda sasa wako wa kuongeza nguvu. Kama ulikuwa unatumika kwa masaa 2, unakaza sana, unatumika kwa masaa 4, masaa 6, unatumika asubuhi hadi jioni bila kupumzika. Unaongeza nguvu na bidii. Sio kwamba yani, ngoja nikwambie, wale ambao walifanikiwa hawakufanikiwa kirahisi rahisi. Ilifika hatua walikuwa wana relax, lakini ikafika hatua ambayo yani vitu vikawa vigumu, na vitu vinavyokuwa vigumu ujue kwamba Mungu anataka uongeze nguvu ili akupeleke tena kwenye hatua nyingine ya juu zaidi. Sasa ukiona kwamba mambo ni magumu ndio ukaona sasa ni muda wa kuacha, wa kuregea, wa kuachia kabisa, wa kusaluti. Hapana. Sikia, mambo yanapokuwa magumu Ujue ya kwamba kuna kitu kizuri ambacho Mungu anaandaa pale mbele. Lazima ujitie nguvu, lazima ujitie nguvu katika Bwana, lazima uongeze bidii katika kutenda kwako, na ndipo utaona kwamba utafikia pale juu pazuri sana. Bwana akubariki. Mungu akufanikishe ufikie maono yako. Adui wa maono yako, Mungu apigane nao katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanakunenea maneno mabaya, hayatakutimia, maneno yao mabaya yatawarudia katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanakuzuia, wale ambao wanakuwa vikwazo kwenye maono yako, kwenye kazi yako, watu ambao wanataka tu wakupotezee muda, wakupitishie muda, wakupotezee wakati ili usiweze kufanya mambo yako, acha Mungu awaweke mbali na wewe. Mungu awaweke mbali na wewe. Mungu akusogezee watu ambao watakusaidia kufikia kwenye maono yako. Mungu alete karibu yako watu ambao mwenyewe amewachagua ili ufikie destiny yako. Mungu alete watu wazuri karibu yako. Mungu alete masponsa karibu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ubarikiwe. Amen.